Kambilecho wahenga aisifiaye mvua imemnyea. Nasi Simulizi Club hatuachi kukuletea kile kilicho bora. Leo tunaanza kuifuatilia simulizi mpya kabisa inayoitwa Siku za Giza. Mwandishi ni Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41. Nasi Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Uwe nami kuanzia mwanzo wa safari hii mpaka mwisho. Na hii ni sehemu ya kwanza.
Chumba cha mkutano kiliwabeba wao peke yao. Walikuwa wawili na sauti ilikuwa ni ya chini kwa kuwa hawakuona sababu ya kupayuka, ingali wangeliweza kusikilizana kwa ukaribu zaidi. Mbali na kazi, walikuwa marafiki pia, marafiki wa kushibana sana. Urafiki wao ulianza walipokutana kwa mara ya kwanza ndani ya ofisi ya mkuu wa shule, wakiwa wamepelekwa na wazazi wao kuandikishwa masomo ya kidato cha tano. Walisaidiana kila kitu ndani na nje ya darasa, walisikilizana na kushauriana. Waliendelea kuwasiliana hata baada ya kuhitimu kwao. Baadaye wakaujenga zaidi urafiki wao walipojiunga chuo kikuu wakiwa wanasoma kozi moja. Maisha yao ya chuo yakawakutanisha na siasa, na wakawa wanasiasa maarufu ndani na nje ya chuo. Chama cha Umoja kikawa ni chama chao pendwa, na wakawa miongoni mwa vijana walioimbwa na kusifiwa na viongozi mbalimbali wa nchi. Naam, sasa wote wawili wana nyadhifa kubwa na wapo ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uingiaji wao ulikuwa kwa njia mbili. Mmoja aliingia kwa kura za wananchi akiwa ni mgombea mwenza na aliyekuwa akigombea urais. Baadaye akawa rais kamili baada ya aliyekuwa rais kushindwa kuendelea na majukumu yake kwa sababu za kiafya. Baada ya kuwa rais akafanya mabadiliko kadhaa, na moja ya mabadiliko hayo yakamnufaisha swaiba wake wa karibu ambaye wakati huo alikuwa ni mbunge. Akamteua kuwa katibu mkuu kiongozi. Mbali na kumteua, pia akafanya kuwa mshauri wake wa karibu sana. Alimwamini. Hata siku hiyo walikuwa kwenye mashauriano mazito ndani ya ukumbi wa mkutano ulioko ndani ya majengo ya Ikulu ya nchi. Sioni kama jambo hili lina afya sana kwenye utawala wangu. Baadaye linaweza kuwa ni fimbo ya kuchapia utawala wetu kwa vizazi vijavyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Maduhu Nkumbi alisema huku akiegemea kiti alichokuwa amekalia, macho yake yakiwa usoni kwa katibu mkuu kiongozi Balozi Vedastus Kaunya. Naona tofauti na unavyoona wewe. Kama mradi huu wa ufuaji umeme kwa kutumia mafuta utapitishwa, ina maana kero ya mgao uliopo sasa itakuwa ni historia. Wananchi watakusifu sana na utakuwa shujaa mkubwa kwao. Vedastus Kaunya aliendelea kumshawishi rais juu ya mradi mpya wa kufua umeme kwa kutumia mafuta badala ya kutumia vyanzo vya maji ambavyo kuna nyakati hukauka kwa kukosekana mvua. Kwa sasa unaona ni sahihi kutumia umeme wa majenereta badala ya umeme wa maji? Rais alimuuliza. Sahihi kabisa. Unaona hivi sasa umeme ni wa mgao nchi nzima. Viwanda vinapata hasara kwa uzalishaji hafifu wa bidhaa. Kodi zinapungua kwa kuwa shughuli nyingi zinahitaji nishati ya umeme na nishati ipo ya kusuasua. Vedastus Kaunya alimjibu huku akiangusha tabasamu la kuhitimisha jibu lake. Je, huo nao utakuwa mradi wa serikali? Rais aliuliza swali ambalo alikuwa akijiuliza tangu siku ya kwanza alipofikishiwa shauri hilo mezani. Alitafakari mengi na mwishowe akahitimisha kwa kutoa majibu ya ushauri huo, endapo angelipata jibu la swali hilo.
Vedasto alianza kwa kucheka huku akijiweka sawa kwenye kiti chake. Akainua glasi ya maji iliyokuwa mezani na kuipeleka mdomoni. Akagida funda kadhaa za maji na kuirejesha mezani huku akimeza kile alichokunywa. Macho yake yakarejea kwa Rais Dr. Maduhu Nkumbi. Itatuchukua miaka mingi sana kuweza kugharamika vifaa vya wataalamu wa kufunga mitambo hiyo nchi nzima. Inawezekana hadi uongozi wako unatamatika na utakuwa bado haujafanikiwa kukamilisha. Ngoja nikwambie mheshimiwa, tunalo shirika la umeme. Hilo ndilo litakaloingia ubia na kampuni au shirika litakalokuwa tayari kutuletea majenereta, kisha watatumia miundombinu ya shirika kusambaza umeme huo. Shirika letu litakuwa mwakilishi wa serikali kwenye mkataba huo, ambapo sasa shirika litalipa kiasi cha pesa huku kiasi kingine kikifidiwa na miundombinu yao itakayotumiwa. Vedastus Kaunya alimeza mate, lakini alikatishwa kabla hajaendelea. Kwa hiyo kampuni ya kufua umeme wa mafuta tayari imeshapatikana? Rais alihoji. Sina hakika kwa sababu wizara imetoa mapendekezo. Kama watakubaliwa, na ndipo watatafutwa watakaoweza kuifanya hiyo kazi, Vedastus alijibu. Ukapita ukimya wa sekunde chache, kila mmoja akijaribu kuwaza lake. Nauonya mwanya wa ufisadi kwenye mradi huo endapo serikali itatoa pesa zake kulipia hizo gharama ambazo naamini zitakuwa kubwa kuliko uwezo wa shirika letu. Dr. Maduhu aliuvunja ukimya na kuendelea. Ninao mradi wa kufufua mpango wa umeme wa gesi ya Mtwara. Hilo ndilo suluhisho la huu umeme unaosumbua, alitua. Lakini mradi si ulisimamishwa kwa sababu ya aina ya mkataba ambayo watangulizi wao walikuwa wameingia? Inasemekana masharti yalikuwa magumu sana kiasi ambacho bado gesi isingeliweza kutufaidisha lolote. Vedastus aliongea huku akitoa tabasamu la heshima kwa rafiki yake na rais wake pia. Nimeunda timu ya wataalamu na wanapitia mikataba yote kwa umakini mkubwa. Hadi sasa matumaini ya kufanikisha kufufua mradi huo yapo kwa kufuatilia vigezo hivyo ambavyo walitangulia kusema ni vigumu, Rais alisema huku uso wake ukichanua kwa tabasamu zito. Katibu mkuu naye akashiriki tabasamu hilo. Kina nani wapo kwenye hiyo tume, Mheshimiwa Rais? Vedastus Kaunya aliuliza swali la kimkakati sana. Wewe ni mshauri na kiongozi wa baraza langu la mawaziri. Lakini sasa hiyo timu inayopitia mikataba migumu sitaiweka hadharani na ni wewe pekee ambaye nimeamua kushirikisha uwepo wake, Rais alimjibu. Sawa, samahani mheshimiwa. Kwa nini umeamua kufanya siri kwenye jambo hilo ambalo naamini lingelipatia sifa kubwa kuelekea muhula wako wa mwisho kabla ya uchaguzi? Vedastus alihoji kwa sauti ya utii. Rais alivuta pumzi nyingi na kumtazama swaiba wake, akaguna kidogo kisha akasema, kabla sijawa rais kamili, bila shaka wewe unajua nilikuwa makamu wa rais kwa miaka 2.5. Sasa ni rais kamili kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa. Unajua siumbishwi na kitu kwenye maamuzi yangu, maamuzi ambayo kuna kundi la watu wachache hawafurahii uwepo wangu kwenye kiti hiki. Watu hao nilianza kupigana nao vita tangu nikiwa makamu, na nilihisi baada ya kuwa rais nitaweza kupambana nao. Nilikuwa najidanganya. Wana mizizi mizito ambayo naweza nikashindwa kuing'oa. Ngoja nikudokeze kidogo. Wakati nikiwa makamu wa rais, ofisi yangu ilipokea taarifa ya kuwepo kampuni yenye utata. Kampuni hiyo ilikuwa imejimilikisha migodi mitatu ya almasi na dhahabu. Mwanzo ilionekana usajili wake umeanzia jeshini, yaani kampuni iliyosajiliwa na kumilikiwa na jeshi la wananchi. Cha ajabu, madini yote yalikuwa yanasafirishwa nje na pesa kidogo inaingizwa kwenye akaunti za mikoa na wilaya ilipo migodi ya kampuni hiyo. Kupitia ofisi yangu nikaamua kuanzisha tume ya uchunguzi. Bahati mbaya sana, kabla sijapokea majibu ya tume ile, kuna mambo mawili yalitokea. Mnadhimu wa jeshi ambaye alikuwa anajua chanzo cha kampuni ile na kwa nini ilitumia mwamvuli wa jeshi kumiliki migodi ile, akapata ajali na kufariki. Kampuni ile ikatangaza kusitisha uzalishaji huku vifaa vikitelekezwa mgodini. Wafanyakazi nao hawakulipwa stahiki zao. Jambo la pili ni kwamba nilipokea amri kutoka kwa rais ikinitaka jambo lile liwe chini ya ofisi yake na ofisi yangu isijihusishe nalo. Na watu waliokuwa kwenye tume yangu wakaishia kuzawadiwa vyeo sehemu tofauti tofauti na hawakurudisha ripoti ya kile nilichowatuma. Akanyamaza kidogo, akameza mate na kuendelea. Wakati naapishwa kuwa rais, mkurugenzi wa usalama kwenye moja ya taarifa zake za kila asubuhi alikuwa na fununu za uwepo wa ufisadi wa zaidi ya bilioni 900 ambazo zililipwa kwenye akaunti ambayo mmiliki wake hajulikani. Pesa hizo zililipwa kutoka Benki Kuu na aliyeidhinisha zitoke ni aliyekuwa gavana wa Benki Kuu. Hiyo ilikuwa ni siku moja kabla sijaapishwa, na kama unakumbuka, usiku wa siku hiyo hiyo ndipo nchi ikapokea taarifa za kujiuzuru kwa gavana. Cha ajabu, wiki moja baadaye alipatwa na kiharusi na hadi sasa najua unajua kwamba yule gavana yupo kimya kitandani. Alitoa maelezo yake huku akitikisa kichwa kwa masikitiko. Uliwahi kutumia nguvu yako kutaka kujua kilichokuwa nyuma ya tukio hilo la kifisadi? Vedastus aliuliza huku akikaa vyema kwenye kiti, masikio yake yakawa tayari. Nilifanya hivyo na kiongozi wa timu hiyo alikuwa ni aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kabla ya huyu niliyemteua mwezi jana. Kabla hajanipa majibu ya sakata hilo, tayari walishamuwahi kwa kumlisha sumu na hadi sasa yupo kitandani anapigania uhai wake. Siku chache baadaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa kwenye awamu kadhaa zilizopita, naye akapigwa risasi na mmoja wa vijana walikuwa wakifanya kazi hapa Ikulu. Rais alijibu. Kuna uhusiano gani kati ya mkurugenzi waliyekuwa madarakani na yule aliyestaafu kwenye matukio yote ya kuashiria vifo? Vedastus alihoji tena. Wote walikuwa kwenye tume ya uchunguzi juu ya upotevu wa bilioni 900. Tuachana hayo kwa sasa. Kikubwa nadhani hilo swala la umeme tuliweke pembeni kwanza. Nikijiridhisha kuwa kuna ukame kiasi, umeme umekuwa pungufu kama waziri alivyotangaza, basi nitatangazia umma njia mbadala muda mfupi, huku ile njia ya muda mrefu ikiwa ni umeme wa gesi na si vinginevyo. Rais alimaliza kwa kutoa msimamo wake kuhusu kile walichokuwa wakijadili. Baada ya hayo yote ulioniambia, unayo nia kugombea tena? Vedastus alihoji. Bado tuna mwaka mzima, nitatoa majibu miezi 6 kabla muhula huu wa kwanza haujatamatika. Dr. Madu alijibu huku akitabasamu. Hakuna sababu ya kutaka urais kwa muhula mwingine ingali muhula wake wa kwanza ulikuwa haujatamatika. Pia alikuwa bado hajawa na nia kamili kwa sababu na mambo yaliyokuwa yakiendelea baina yake na kundi la watu wenye nguvu ndani na nje ya mfumo.
Naam, tuweke kituo sehemu hii ya kwanza kwenye taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club katika sehemu ya pili. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Mpaka wakati mwingine, ciao.